Watu hawataki maisha halisi kwa sababu dunia tunayoishi sasa ni dunia inayopenda vitu feki. Ndio maana binti anakataa mchumba ambaye yupo serious kuoa, anang'ang'ania wachumba ambao hawapo serious hata hawawezi kumuoa, kwa sababu watu wa siku hizi wanapenda vitu feki, wanapenda vitu ambavyo sio original, wanataka vitu feki. Mtu ndio maana akienda kanisa fulani akakuta wana ibada ambazo ni serious, hataki, anataka ibada feki. Wamekuwa na maisha feki. Ndio maana tudada hatuishi maisha original, tunaishi maisha feki. Unakuta mtu nywele feki, kucha feki, kope feki, midomo rangi yake amepaka vitu feki, rangi yake ya ngozi ameibadilisha imekuwa feki, ana makalio feki, kila kitu feki. Hawataki vitu original kwa sababu wamezoea kuishi maisha feki. Ndio maana ndoa nyingi zimekuwa na matatizo kwa sababu mwanzo waliangalia sura feki, hawakuangalia uhalisia wa kitu chenyewe. Ibada kwenye makanisa mengi zimekuwa ibada feki. Watumishi wengi saizi wamekuwa ni watumishi feki kwa sababu wanapenda ufeki feki. Ndio maana hata vyakula vimekuja vyakula feki, vile original vimepotea. Ndio maana hata Wachina wakaleta michele feki kwa sababu dunia leo ni dunia ya kupenda vitu feki, wanapenda maisha feki. Ndio maana kwenye mitandao watu wanarusha sura ambazo wamezifanyia editing, wanaonyesha maisha feki. Unamuona mtu kwenye mtandao, ukikutana naye sura halisia sio, ni tofauti kabisa na sura yake.